Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anaendelea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tahabu, pendaneni Waislamu baina yenu, wa at'imu ta'ama, na mlishizaneni chakula mtukufu wa Ramadhani. Na ndio kwa maana Mtume alikuwa akisimama na kuwaambia masahaba haya ambayo nimewaelezeni ndugu zangu wa Kiislamu. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, hadithi kutoka Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake anasema, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadhan, laiti ummati wangu wangelijua nini Ramadhani au mepi yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, latamannau an takuna sanatu kulliha Ramadhan, umati wangu ungelitamani mwaka wote ukawa ni Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni bahati tunaipata Waislamu ya kuweza kudiriki mwezi wa Ramadhani. Laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelituwazima masikio tukawasikia waliozikwa Waislamu namna wanavyopiga kelele wakimwomba Rabbul Izzati wal Jalal, ewe Mwenyezi Mungu, laiti ungelitujalia tukaipata siku moja peke yake na sisi tukadiriki ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Eti leo Muislamu bado utakimbia visimamo vya tarawih, leo Muislamu bado unakwenda kuuza karata eti tupoteze wakati. Leo Muislamu eti ndio unatengeneza kibao cha ludo ukapoteze wakati kwenye ludo, wakati ni siku za kumtaja Rabbul Izzati wal Jalal, ni siku za kuisoma Qur'an Waislamu, ni siku za kusali sala nyingi sana, kwa sababu ni mwezi ambao hatuelewi kama tutadiriki tena mwaka kesho. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'amihi dhahirati wal batina, wa min ajliha ni'matul Islam alladhi min ajlihi fariidatu siyam lima fihi min rifa'ati darajat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah القائل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أتقى من صلى وصام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, bahati hii ataipata yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani na akachunga miko yake. Na moja ya miko ya mwezi wa Ramadhani ni kujitenga na kile na chote kile ambacho alichokataza Rabbul Izzati wal Jalal na kujiweka karibu na yale ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, si mwezi wa ludo, si mwezi wa karata, si mwezi wa zuna, si mwezi wa kwenda kwenye masale na vibanda vya sinema. Ni mwezi wa kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi usikubali Muislamu ikupitie sana, hauna cha kufanya ila umemtaja Rabbul Izzati wal Jalal. Leo kutamka neno moja ndogo tu, subhanallah subhanallah, basi kwako itakuwa imetosha. Anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yadaa qawla az-zur wal amala biha falaysa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yadaa qawla az-zur, yule ambaye atakayekuwa amefunga alafu hakuacha maneno ya uongo uongo na maneno ya hovyo hovyo, wal amala bih, na kuyafanyia kazi, falaisa lillahi hajatan, aelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa hana haja wala Kuacha kwake maji na kuacha kwake kinywaji chake pamoja na chakula yake. Inataka Muislamu unapokuwa umefunga, yafunge macho yako, umefunga mdomo wako ufunge, masikio yako yafunge, yani kila kiwiliwili ambacho kitakachokupelekea kufanya makosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinalazimika kuwa na saumu. Waislamu, na kuhusieni na mimi nikijihusia, fursa hii tusiipoteze. Hii fursa tumeipata ni kama dhahabu tumeokota. Waislamu tutubieni, huyu ni mwezi wa toba, huyu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikubali dua za waja wake Waislamu. Mwenyezi Mungu amekunadieni na kukupigieni kelele, ni fursa mmeipata, wale mnashida kwa Mwenyezi Mungu muombe. Anasema Allah akikubainishieni, akimwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya masahaba kumuuliza, Mwenyezi Mungu amesema ndani ya mwezi wa Ramadhani tumuombe, ni miongoni mwa siku nzuri na nyakati nzuri za kuomba dua zetu Allah azipokee. Sasa tunataka tumuombe Mungu, tumpigie kelele au tumnong'oneze? Mtume baada ya kuwasikiliza masahaba, Mtume ananyamaza, inateremka kauli yake Rabbul Izzati wal Jalal, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watu watakapokuuliza waja wangu juu ya dua zao ambazo wanaotaka kuziomba sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi Mungu niko wapi juu ya hizo dua zao? Fa inni qaribun, niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, niko tayari kujibu maombi ya kile yule ambaye atakayeinua. Yule atakayeniomba kazi nitampa, atakayeniomba nimuondolee shida nitampa, atakayeniomba kuoa nitamjalia, atakayeniomba kuolewa nitamjalia, atakayeniomba kufanya biashara apate faida nitamjalia, watoto, vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi wa Ramadhani ndio fursa ambayo tumeipata ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Waislamu. Lakini Allah akaleta sharti akasema, falyastajibu li, kwanza wakubali wito wangu, wakubali sheria zangu na wafunge, wafuate miko ya saumu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutosheke na haya kwa sababu bado tukingaliki tutaongelea mengi katika yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. ألا وصلوا على الهادي البشير أكرم رسول وأوضح نذير، فقد أمركم بذلك اللطيف الخبير بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا لرسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة باقين وبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا، اللهم ربنا تقبل منا صيامنا، اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، والله يعلم ما تصنعون.
Na atakayefanya jambo limoja la sunna anaandikwa kama amefanya faradhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutoe sadaka. Atakayetoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anaandikiwa kwa Allah kama ametoa, kawaonea wivu watu wanaosafiri wanapokuwa wamejazana misikitini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yasumuna wala nakdiru an nasum, wamepata fursa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fursa hiyo leo hatuitumii kwa Allah. Wayatasaddaquna wala najidu ma yatasaddaqun, na wanatoa sadaka kwa sana katika mwezi wa Ramadhani, lakini leo hatuna uwezo wa kutoa sadaka. Wanaweza pamoja na Allah.
Tafuta ndio yako.
Waislamu,
Msalama bado. Baba mama.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله سبحانه وتعالى فلا الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu ameumba moto kwa ajili ya kuingia wale watakaomkosea, na miili yetu kamwe haiwezi kuvumilia moto alioandaa Rabbul Izzati wal Jalal. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto. Faya ibadallah, fa inna dhahiratan intasharat fi ba'd an-nas ذكرها القرآن والسنة المطهرة، إما على سبيل الذم أو على سبيل سوء عاقبة من فعلها. إنها ظاهرة الظلم، وما أدراك الظلم، هو الظلم الذي حرم الله على نفسه وعلى عباده، فقال فيما رواه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, lipo jambo ambalo limedhihiri kwa watu, ni jambo ambalo limeenea, jambo ambalo labda watu wameliona kama ni la upuuzi, jambo ambalo ndugu zangu wa Kiislamu kwa watu wengi wanalitumia na lina dhambi ambayo iliyokuwa kubwa sana. Ni jambo ambalo Qur'ani na Sunna vimetaja, na bila shaka utakapozunguka Qur'ani na ukaizunguka Sunna utakutana kwa jambo hilo ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza kwa uslubu iliyokuwa nzito sana dhidi ya yule mwenye kulifanya, na ukitazama Sunna kadhalika, au utakutana kuwa Qur'ani imelizungumza kwa uslubu ya kuonyesha ubaya na mafikio mabaya ya yule ambaye atakayelifanya jambo hilo. Nalo ndugu zangu wa Kiislamu si jambo lingine, ni jambo la dhulma, ni jambo la dhulma, jambo ambalo ndugu zangu wa Kiislamu, ni kipi kitakachokujulisha hiyo dhulma? Dhulma jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilizungumza kutokana na hadithi iliyotokana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithu al-Qudusi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimekwisha haramisha mwenyewe Allah, siwezi kamwe kudhulumu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na hiyo dhulma nikaifanya baina yenu kuwa haramu, msiweze kudhulumiana baina yenu. Fala tadhalamu, wala msithubutu kudhulumiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha ubaya wa dhulma, mwenyewe akajianzia kwa nafsi yake, akasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala nimekwisha ahidi na kuharamisha ya kwamba ni haramu kwangu, kamwe siwezi kudhulumu, siwezi kudhulumu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya hiyo dhulma baina yenu kuwa ni haram. Na fala tadhalamu, msidhulumiane ndugu zangu, msidhulumiane waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma ndugu yangu Muislamu, dhulma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, hakika dhulma Waislamu, dhulma itakuwa ni giza kali hiyo siku ya Kiyama, kiasi ambacho utakosa ni lipi utashika kutokana na dhulma uliyoifanya. Na dhulma Waislamu zina aina nyingi sana, dhulma zina anwaa, na hizo anwaa zina vipengele, na tukitazama anwaa za dhulma tutakutana kuwa dhulma imegawanyika mafungo matatu. Moja, ipo dhulma ile ya binadamu kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mtu atajiuliza inawezekana binadamu akamdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hicho ni kipengele cha kwanza cha dhulma, ambao kuonekana na ubaya wake na uchafu wake imekuwa na vipengele, na moja katika vipengele hivyo tunaanzia cha kwanza ni binadamu kumdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo dhulma, ndugu zangu wa Kiislamu, ni dhulma gani? Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni pale mwanadamu baada ya kufikiwa na uongofu akaonyesha kuwa Uislamu ndio dini ya kweli, akaamua kuchagua ukafiri, akasema Rabbul Izzati wal Jalal wal kafiruna humu dhalimun. Bila shaka makafiri ambao wasiona kwa dini ya Uislamu ndio dini, hao waelewe kwamba wamedhulumu nafsi zao. Hivyo hivyo hiyo hiyo dhulma ya kuweza kumdhulumu Rabbul Izzati wal Jalal, pia kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhulma iliyokuwa kubwa sana, kama alivyosema Rabbul Izzati wal Jalal, inna shirka fa inna shirka la dhulmun adhim, inna shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha wewe ambaye haujataka kumpa Allah nafasi yake, bado ukingaliki ukipatwa na matatizo unakimbilia kwa washirikina, ukipatwa na matatizo unakimbilia kwa waganga, ukipatwa na matatizo unakimbilia kwa wafumu. Ni dhulma iliyokuwa kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Hiyo aliyoianzia Mtume katika hadithi tuliongea kwamba adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma itakuwa ni giza kali sana kwako, ni giza ambalo hutaona wapi nitaelekea hiyo siku ya Kiyama. Watu wanaelewa na kufahamu ya kwamba dhulma peke yake ni kukaa unawadhulumu watu, ni kufanya hivi, lakini eleweni ukafiri ni dhulma, ushirikina ni dhulma. Na hicho ni kipengele cha kwanza cha kuonyesha kwamba dhulma zina aina tatu, na cha kwanza ni hicho nimekiongea cha kuonyesha kwamba ikiwa utamdhulumu Mwenyezi Mungu ni pale utakapoonekana kuwa wewe ni kafiri au umemshirikisha Rabbul Izzati wal Jalal, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Ama kipengele cha pili, ndugu zangu wa Kiislamu, dhulmul insani nafsihi, ni mwanadamu kuweza kuidhulumu nafsi yake licha kumdhulumu Mwenyezi Mungu, na pia mwanadamu hufikia kuidhulumu nafsi yake. Ni vipi mwanadamu anafikia kuidhulumu nafsi yake, ndugu zangu wa Kiislamu? Miongoni mwa kuidhulumu nafsi yako ni pale utakapojiweka mbali na zile wajibati sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujiweka karibu na makatazo, ili uonekane kwamba wewe hujaidhulumu nafsi yako, nafsi yako iko nafasi nzuri, kuwa mbali na yale ambayo yakataza Rabbul Izzati wal Jalal, na uwe karibu sana na yale ambayo yaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kadiri utakavyokuwa mbali na sheria zake Rabbul Izzati wal Jalal, elewa kwamba utakuwa umeidhulumu nafsi yako, kama alivyosema Rabbul Izzati wal Jalal, wama dhalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun. Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu kutokana na adhabu ambayo atakayokuwa amewaadhibu hiyo siku ya Kiyama. Mwanadamu atajiuliza, mbona ninaadhibiwa, kwa lipi nililofanya? Rabbul Izzati wal Jalal atasema wama dhalamahumullah, Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu kwa ile adhabu anayowapa, walakin kanu anfusahum yadhlimun, isipokuwa nafsi zao walizidhulumu kwa kuyafanya maasi na kuwa mbali na yale ambayo aliamrisha Rabbul Izzati wal Jalal. Hiyo ndiyo dhulma ya pili ya kuonyesha kwamba mwanadamu hujidhulumu pia nafsi yake. Ya kwanza tumeongea tukisema ni mwanadamu kumdhulumu Mwenyezi Mungu, ya pili tukaongea kwamba mwanadamu kujidhulumu nafsi yake. Ama dhulma ya tatu ambayo ndio kiini na kipengele cha hotuba yangu hii leo ni dhulma ya mwanadamu kumdhulumu mwezi wake. Dhulma ya mwanadamu kuweza kumdhulumu mwezi wake. Na dhulma ya mwanadamu kumdhulumu mwezi wake pia ina sura nyingi sana. Miongoni mwa sura hizo, moja, inafikia mtu kumwiba mwenzake au kumdhulumu kipande cha ardhi. Mbili, tajiri kuweza kuwanyanyasa maskini. Tatu, kumzieni umemtumikisha mtumishi alafu kumlipa Yake ikawa shida. Nne, miongoni mwa hayo kumfanyia mwenzako mambo ya machawi, ushirikina, ni kumdhulumu. Tano, kufikia kufikia kutofanya uadilifu kwa watoto. Ni mengi, lakini tunazungumzia sura ndogo tu ambazo labda watu hawazioni kuwa kama ni dhulma, lakini dhulma zina aina nyingi sana kiasi ambacho hatuwezi kuzungumza katika hutuba moja tukaweza kuongelea aina za dhulma, sura za dhulma inayofanyika baina ya wanadamu, kudhulumiana wao kwa wao. Miongoni mwa hizo dhulma, hilo linaeleweka kuwa kwa wale wenye maparsela, kazi za kukawa naibiana vipande hata kikiwa ni kidogo, kuna jambo, kuna laana iliyokuwa kubwa sana na dhambi iliyokuwa kubwa sana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote atakayethubutu kumwilisha bei katika vile ambavyo anavyouza. Ama jambo la tatu, inapofikia wao unapomtumikisha mtumishi, lazima umlipe pesa yake pindi itakapofikia mwisho wa mwezi, na asidai akaonekana kwamba hafai au akaonekana kama kakukosea adabu. Na hili linafanyika kwa watu wengi, ndugu zangu wa Kiislamu. Unapomtumikisha mtumishi, wakati inapofikia kumlipa pesa yake, ndiye anaonekana hana adabu, ndiye anaonekana kwamba hakuwa anatumika vizuri, ndiye anaonekana kama alivunja sana vyombo wakati wa kumlipa pesa yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyotokana na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, anasema ya kwamba anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyama. Mwenyezi Mungu anasema yeye atakuwa ni mtetezi wa watu aina tatu hiyo siku ya Kiyama. Atajiweka mbele, Mungu mwenyewe ataweka kifua mbele kwa kuwatetea watu aina tatu hiyo siku ya Kiyama. Miongoni mwa hayo wao aina tatu, wa dhakara minhum ar-rajulu istajara ajiran, akamtaja miongoni mwao mtu ambaye aliyemtumikisha mtumishi, fastawfa minhu, yule mtumishi akamaliza kazi yake, walam yutihi ajrahu, alafu hakuweza kumpa kiwango chake, hakuweza kumpa ule ujira ambao aliyoutumikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nitakuwa tayari mimi kwa wale wanaonyanyasa watumishi, wanashindwa kuwapa haki zao, bado kazi unazompa ni ngumu, na wakati unapofikia apate malipo yake anayapata kwa shida. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Unaonaje ikiwa wewe umesimamishwa mbele ya mahakama, wewe na yule uliyemdhulumu pesa yake aliyokutumikia, alafu haitoshi, atakayekuja kuwa mtetezi wake Rabbul Izzati wal Jalal, utasema naye nini ndugu yangu Muislamu? Wewe ambaye bado kingaliki mgumu pindi unapomtumikisha mtumishi, wakati wa kumpa pesa yake inakuwa shida, mara umpunguze, mara makosa aanze kuonekana. Nini imefikia wakati wa kupata kiwango chake. Sasa utasimama vipi na Rabbul Izzati wal Jalal wakati yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayekuwa mtetezi wa huyu mtumishi uliokuwa unamtumikisha? Sawa wewe ni mtumishi wa nyumbani, sawa hawe ni mtumishi ambaye labda umempa gari yako, awe mtumishi wa aina yoyote ambaye atakapomaliza kazi yake mpe sawa na jinsi mlivyopatana, ili usiende ukapate matatizo mbele yake Rabbul Izzati wal Jalal. Miongoni mwa haya, ndugu zangu wa Kiislamu, haya mambo ya kufanyiana uchawi kwa ajili ya labda mwenzako kwa kile kijicho ni dhulma pia unamfanyia mwenzi wako. Wakati anapofanyiwa uchawi, mwili anakuwa anateseka, hapati usingizi. Hiyo dhulma unayoifanya ili wanawote utayapata malipo mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa dhulma ambazo tunazozifanya labda watu hatuzioni kuwa ni dhulma, kutofanya uadilifu baina ya watoto. Hata watoto uliowazaa wewe, acha kwanza mke wala nini, hilo hatuwezi hata kuliongelea kwa sababu linajulikana ubaya wake na matatizo yake. Watoto ambao unawalea unalazimika uwafanyie uadilifu. Atapata dhambi mzazi yoyote ambaye atakayemili kwa baadhi ya watoto, na hili linapatikana kwa wazazi wengi, ndugu zangu wa Kiislamu. Unamkuta mzazi anamili kwa kuwapenda baadhi ya watoto na wengine hawapendi, na hasa inapotokea pindi anapokuwa amewaoa wanawake wawili, basi yule ambaye aliyempenda sana watoto watapendwa sana wa huyo kipenzi wake, alafu hao wengine hawapendwi. Licha hao sasa, hata wale uliowazaa kwa mama mmoja, hauruhusiki Muislamu kuwagawa watoto kuwapenda dhidi ya hawa, lazima uwapende wote sawa sawa. Utakapofanya mapenzi kwa watoto hawa dhidi ya hawa, ni dhulma umeifanya, na siku ya Kiyama utasimama mbele yake Rabbul Izzati wal Jalal. Mungu atukinge na haya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, An-Nu'man ibn Radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anatueleza ya kwamba nahalani abi nahlan, siku moja baba alinipa zawadi. Manake baba yake huyu An-Nu'man ibn Bashir, baba yake alikuwa na shamba la mitende, palikuwepo mtende mzuri. Kwa kuwa alikuwa anampenda sana An-Nu'man ibn Bashir, akawa amependelea kwamba huyu mtende acha nimpe kama zawadi huyu kijana wangu, maana ninampenda sana. Maana wengi wanakuwa wanadai kwamba njoo ananipaga, ndio ananiheshimu, kwa kuwa anakupaga, na hawa ni masikini hawana. Unakutana yule ambaye aliyojaliwa kupewa na Allah lazima akupe, kwa kuwa kajaliwa kupewa. Hawa kwa kuwa ni wamaskini hawakupi, hawaonekani kama ni watoto mbele yako, hawawapi sheria hata pindi wanaposhwana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kutofanya uadilifu baina ya watoto ni dhambi iliyokuwa kubwa sana. Hivyo Nu'man ibn Bashir akasema kwamba baba alivyonipa mtende, mama yangu lile jambo hakulipendelea. Akasema siwezi kukubali kwamba umpe mtoto mmoja na mwingine umnyime. Yule baba yake na Nu'man ibn Bashir akasema kwamba ni haki yangu, lazima nimpe, mimi ndio nimependelea, watoto ni wa kwangu, mali ni ya kwangu. Yani ikafanyika takhasum baina ya mke na mume. Yule mama akasema siwezi kukubali kamwe, labda Mtume sallallahu alayhi wasallam akubali hilo unalotaka kulifanya. Yani yule baba ikaonekana lazima wafanye hivyo, akachukua Nu'man ibn Bashir akiwa yeye na mke wake pamoja, la huyu Nu'man ibn Bashir ambaye ndiye kapewa pamoja na baba yake na mama yake, wakenda hadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamwambia, ya Rasulullah, mimi ninakuomba kwamba uwe shahidi ya kwamba mimi huyu nimeamua kumpa mwanangu mtende ambao niliuona kama unapendeza, nampa zawadi kwa kuwa ninampenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba je, umefanya hivyo kwa watoto wako wote? Kila mtoto umempa zawadi ya mtende? Akasema hapana ya Rasulullah, nimeamua tu kuona kama ni mtoto anayeniheshimu, ni mtoto ninampenda, kwa hiyo nimempa. Akasema usifanye hivyo, lazima ufanye uadilifu baina ya watoto. Siwezi kukubali kushahidilia kwa udhulumati unaotaka kuufanya wa kabila hiyo. Kisha Mtume akafika anasema fattaqullaha wa'dilu baina auladikum, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfanye uadilifu baina ya watoto zenu, wapendeni sawa sawa wanawake na wanamume. Laiti Mtume anakwambia kwa wale ambao wanaopenda wanamume wanashindwa kuwapenda watoto wanawake, anasema laiti ingelikuwa ni halali kupendelea watoto dhidi ya hawa, mimi ningelipendelea sana kuwapenda watoto wanawake kuliko watoto wa kiume. Yani inaonekana hakuna nafasi ya mtu unapokuwa na watoto kuwapenda hawa dhidi ya hawa. Watoto wako wapende wote sawa, japokuwa kuwapenda sawa haitawezekana kwa sababu mapenzi ni kitu anachokimiliki Rabbul Izzati wal Jalal, lakini katika kuwapa na kuwakatia sheria pindi wanapogombana, jitahidi kutizama sawa sawa katika kufanya jambo kama vile hilo. Mtume akasema fattaqullaha wa'dilu baina auladikum, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu, msifanye dhulma kwa kumpa huyu kuwatenga baadhi ya watoto. Labda mtoto hana, hakupi kwa sababu hana, eti yule tajiri ambaye anayekupa ndiye anapendwa sana, na labda akiomba kafasi kwa kujenga, anataka kufanya kaduka haraka sana anapewa, lakini yule mwingine ambaye hana lolote akiomba anaonekana kwamba unaniomba urithi nikingaliki hai, lakini yule ambaye alikuwa na chochote kwa kuwa ni tajiri tayari unampa. Ndugu zangu Waislamu, anakwambieni Mtume fattaqullah, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'dilu baina auladikum, na mfanye uadilifu baina watoto zenu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ashkuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani ziwende kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, sura za dhulma bado ni nyingi sana. Miongoni mwa hizo na ambayo ndio imezagaa miongoni mwetu kule